Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa, si kwa jambo jingine, ni Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly, mechi ya ufunguzi ya michuano mikubwa barani Afrika, African Football League. Niko na Dr. Mo kushoto kwangu, lakini kuliani kwangu ni mgeni na huyu ametoka nje ya nchi. Nadhani Dr. Mo ataongea mengi kweli kweli kuhusiana naye. Dr. Mo bana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko poa?
I'm good, niko poa.
Naona Jamil Juma Jamil asubuhi na mapema ndani ya Benjamin William Mkapa.
Yes, ni shughuli yetu na sisi ndio ile shughuli. Timu ni ya kwetu, klabu ni ya kwetu, na mwana shughuli, kanuni zinasema lazima utangulie kwenye eneo la shughuli. Yes, wageni wakukute umeshatangulia, sio wageni wafike kabla yako wewe.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi ndio maana tumeamua kuamka asubuhi kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Yes, kuipa hamasa, kuishangilia timu yetu ya Simba kuelekea mchezo mkubwa huu ambao unachezwa leo majira saa 12 pale hapo Benjamin William Mkapa. Ni Simba dhidi ya National Al Ahly, klabu namba 1 barani Afrika kwa ubora dhidi ya klabu namba 7 barani Afrika kwa ubora. Ni ufunguzi wa African Football League, mashindano makubwa kwa hadhi ya juu kabisa ya klabu. Kwa hiyo binafsi tupo hapa, unaona saa 4, lakini watu ni wengi wanazidi kuingia, mageti yameshafunguliwa. Nipo na rafiki yangu Mr. Saidi Chande, katoka straight from Kenya mpaka hapa Tanzania kwa ajili ya Simba tu. Amechoma hela nyingi, ameunguza hela nyingi kwa ajili ya Simba tu kuja kuishangilia. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri na tunaondoka na alama 3 hapa na magoli ya kutosha leo.
Yes, Dr. Mo, labda unawaambiaje wana Simba kuelekea mchezo huu? Wafanye nini hasa kwa wale ambao wamejitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini ambao pia watapata nafasi ya kuutazama mchezo huu kwenye runinga, I mean wakiwa wamebaki majumbani?
Wana Simba ni kwamba tuingie uwanjani kushangilia mpira, sio kutazama mpira. Maana yake tushangilie kila dakika moja ya mchezo mpaka dakika 90 zinakwisha. Sisi tuwe ni watu wa kushangilia mwanzo mwisho, kuipa nguvu timu yetu iweze kufanya vizuri, kuwashangilia kina Kibu Dennis, Kibu Dena, Clatous Chama, Mbasaka, Willy Essomba Onana, yes, na wengineo ambao watapata nafasi ya kuanza, Fabrice Luamba Ngoma na wengineo. Kwa hiyo binafsi ni hicho tu kwamba hata kama itatokea wenzetu wametangulia goli, tusife moyo kwa sababu bado dakika 90 za mchezo zitaamua. Maana yake tucheze mpira mwanzo mwisho, tushangilie mwanzo mwisho, tusikae chini, tuende kushangilia mpira. Maana yake tunapokuwa na vibe kubwa leo, CAF na FIFA kubwa, ugeni mkubwa huu wako hapa kutuangalia, kutu observe kama wao hawa Tanzania, je, AFCON ya mwaka 2027 wataiweza? Basi kipimo ni hiki leo kuangalia. FIFA wanaangalia, rais wa FIFA yuko ndani, rais wa CAF yuko ndani, anataka kuja kuangalia kwamba wao wa Tanzania tupo namna gani kwenye mechi kama hizi. Je, AFCON ya 2027 itakuwaje? Kwa hiyo hiki ni kipimo sahihi cha Tanzania na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo yes, ni call up kwamba tunatakiwa tuamke, tushangilie mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi leo dhidi ya timu ngumu National Al Ahly.
Yes, jana mwalimu Robertinho alikiri kwamba mchezo ni mgumu, lakini anajivunia uwepo wa kina Jose Luis Miquissone, Kibu Denga, Henock Inonga Baka. Hii inaashiria nini kwa upande wa Simba Sports Club?
Yes, lazima you have to trust on what you have on hand, unaelewa? Unatakiwa uamini kwa kile ambacho unacho kwenye mikono yako. Mwalimu Robertinho Vieira ana inject psychological tunasema ni entity, kwa sababu anawaandaa kisaikolojia wachezaji kujiamini, ana build confidence ya wachezaji kuona kwamba wao, yes, pamoja na timu kubwa tunakwenda kukutana nao, timu kubwa barani Afrika, ni mabingwa watetezi hawa wa CAF Champions League, lakini pamoja na yote hayo, hii ni michuano mikubwa. Kwa hiyo kila mmoja amejipanga kwa nafasi yake. Yeye anaamini kwenye kikosi chake, kwenye maandalizi ambayo ameyafanya, na ndio maana anatoka kifua mbele na kusema wao kutokana na ubora ambao wanao ataweza kupata matokeo dhidi ya timu hii ya National Al Ahly. Kwa hiyo binafsi naamini kwa kile ambacho amekizungumza na kile ambacho amekisema kwamba tunakwenda kushinda kwa quality ya wachezaji ambao tunao. Tuna experience na National Al Ahly, umeona mara 6 tumekutana nao, mara 3 tumeshinda, then na wao wameshinda mara 3 kwenye ardhi yao ya nyumbani. Maana yake tuna uwezo mkubwa wa kuweza kushinda mechi kama hii. Kwa hiyo binafsi nawaambia mtu kama umekaa nyumbani kwako na haujaja hapa Benjamin Mkapa, kuna vitu vingi sana umepoteza. Njie samba, ile samba roketo ambao inakwenda kupigwa pale Benjamin Mkapa si mchezo. Sisi hao wale Simba yetu tumeshafika hapa, tuna tiketi mkononi. Njooni Benjamin Mkapa. Leo ni sikukuu ya Afrika, leo ni sikukuu ya dunia, leo ni sikukuu ya kila mmoja wetu Afrika. Njooni Benjamin Mkapa, hapa ndipo soka, hapa ndipo mpira ambako unakopigwa.
Bana Dr. Mo, wakati unaelezea historia kwa ufupi kwamba wameshinda tatu na nyinyi mmeshinda tatu, umeonekana kufurahi kweli kweli yani.
Kipi hasa ambacho kilikuwa kinakufurahisha wakati unaongea haya maneno?
Ni namna ambavyo tulikuwa tukiwatesa kila wakati wamekuwa wakigusa ardhi hizi hapo Benjamin Mkapa, wamekuwa wakifungwa. Maana yake sisi tumekuwa tuna matokeo bora, takwimu bora dhidi yao katika ardhi hii ya nyumbani. And that's why, kwa sababu wako hapo Benjamin Mkapa, Rupaso, ile kauli mbiu ya hatoki mtu leo nakwenda kuishuhudia kwa vitendo na sio kwa maneno. Au unasemaje ndugu yangu? Kwa hiyo binafsi tumefurahi, na ndio maana watu kama hawa, wana Simba kama hawa, wana mapenzi ya dhati na timu yao, wanatoka mbali kutoka Kenya zaidi ya kilomita 2000 na ushee, wanakuja hapa kwa ajili ya kuishuhudia Simba yao, kwa sababu they trust on their team. Unaelewa vizuri, wanaiamini timu yao, wanaamini kwenye mapenzi, wamewekeza mapenzi kwa timu yao, wanajua jinsi timu yao ambavyo imekuwa ikiwakonga moyo hasa kwenye medali za kimataifa. Ndio maana nao wanapata nguvu za kukata tiketi ya ndege ya go and return, thamani ya tiketi ya business class kabisa kuja kuishuhudia Simba yao hapa Tanzania.
Yes, DR. Mo, swali jingine kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Serikali imetumia gharama kubwa sana kufanya ukarabati kwenye uwanja, lakini Simba pia wameweka fungu lao katika ukarabati wa uwanja. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao leo wanapata nafasi ya kuingia katika dimba hili ambalo limefanyiwa ukarabati mkubwa?
They have to proud with their team. Wanatakiwa wajivunie timu yao ya Simba. Kama leo Simba inafikia hatua ya kukaa meza moja na serikali na CAF, FIFA pamoja na TFF kwa ajili ya maboresho ya uwanja mkubwa huu ambao binafsi ndio uwanja wa taifa ambao tunautegemea kama nchi. Maana yake Simba imepiga hatua sana kimaendeleo kwenye swala zima la soka la mpira wa miguu. Kwa hiyo binafsi yes, ni wana Simba wanatakiwa waiamini timu yao. Leo kama Simba imeonyesha uzalendo kujenga uwanja ambao vilabu vyote vitatumika, no matter wewe ni Ngogwe, no matter wewe ni Yanga, utatumia uwanja huu. Simba ambao imetia hela zake, maana yake Simba ni mzalendo wa kweli kwenye tasnia ya mpira wa miguu wa taifa hili, ndio mkombozi wa kweli wa tasnia ya mpira wa miguu na ndio kiongozi wa kweli hasa inapokuja masuala zima la mpira wa kimataifa.
Bana, Ingogwe mnapenda sana kuitumia, wengine hawaifahamu. Hebu kidogo tuweke wazi hapa, Ingogwe ni nini hasa?
Ngogwe ni timu ya Yanga, Ngogwe si za kijani. Kwa hiyo Yanga rangi yao ya mama maana yake wanajinasibu wao ni Ngogwe. Kwa hiyo wao ni Ngogwe au unaweza kusema inzi wa kijani, maana yake hizo zote rangi zinawakilisha kijani, zinawakilisha Yanga African. Kwa hiyo ni Yanga Utopax au Utopwenga au kwa jina lingine Utoporo.
Yes. Kwa maoni yako mafupi, unadhani wachezaji wa Simba leo wafanye nini hasa ili wana Simba muweze kutoka vichwa vikiwa juu na mkiheshimisha Tanzania?
Robertinho Vieira kwanza anatakiwa auheshimu mchezo, auheshimu mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una maajabu mengi sana ambayo mengi tumeshawahi kuyashuhudia. Wakati mwingine sisimizi huwa anaangusha tembo au anaua tembo. Kwa hiyo binafsi aende na discipline code ya hali ya juu kuelekea mchezo huu, kwa sababu National Ahly ni mabingwa mara 11 barani Afrika kwenye CAF Champions League. Sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo inatakiwa uende kwa tahadhari ya hali ya juu sana, umakini, lakini ajue kwamba Watanzania na wanasimba leo tunataka ushindi. No exception, tunataka ushindi, kwamba tushinde mchezo wa leo. Afanye kila analoweza kwenye tactical way ili tuweze kupata matokeo.
Ya, bana, ngoja nihamie hapa mzee Saidi, salamu alaikum.
Walaikum salam. Walaikum salam kabisa.
Kwema. Bana, karibu Tanzania.
Asante sana.
Bana, kwa nini umetoka Kenya hadi Tanzania?
In fact, this is the right time ya East Africans kudominate mchezo ya mpira ya Afrika. North Africa wamedominate sana. But wakati umefika sasa hivi East Africa wadominate.
Yes, unadhani East Africa wanaweza kufanya kitu gani ikiwemo juhudi ambazo tunazoziona kama ambazo zinafanywa na Simba kwenye michuano ya kimataifa? Wanafanya nini kuhakikisha kwamba tunaendelea kukua, hiki ambacho tumekipata kisidrop kwenda chini, ila kiendelee kukua?
Kitu kilichoko ni tuige tu discipline ya Simba Sports Club. Manake hao ndio, hii ndio club inaonyesha kuwa inaweza ikaleta ushindi Afrika Mashariki na Kati. So hii discipline iendelezwe na vilabu vyote viige. Yeah, this is the thing.
Bana, mimi nisikuchoshe sana kwa sababu muda unazidi kuendelea, nikuache ukaishuhudie Simba. Muda ndio huu kama ambavyo unaona mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Dr. Mohamed Khamis, lakini nilikuwa na mzee wangu Saidi hapa kutoka Kenya ambao nao wamejitokeza katika maeneo haya ya Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba hawaikosi siku hii muhimu, siku ya kipekee kwa Tanzania, siku ya kipekee kwa wanasimba, lakini siku pekee kwa Afrika. Kwa mara ya kwanza kabisa African Football League inazinduliwa hapa. Hii ni ya kwanza, sio kuzinduliwa tu, hii ni ya kwanza. Abdallah Abdallah, nimesimama imara. Michael Isaya nyuma kamera, hana baya, ameendelea kukupa kile ambacho unachostahili. Nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Asante.